Kitu gani ambacho anatakiwa kukitengeneza kwenye nyakati hizi za pre-season. Kama ataweza kuiandaa timu yake vizuri kwenye pre-season, sina shaka Romain anaweza kwenda kufanikiwa ndani ya Young Africans.
Ndio.
Sina shaka na ubora wake, sina shaka na sehemu ambazo amepita. Kama alikuwa anajifunza vizuri chini ya makocha wakuu ambao walishawahi kuwa naye, mfano alikuwa chini ya Sébastien Desabre katika timu ya taifa ya Uganda, anaweza kawa kuna vitu vya msingi ambavyo amevichukua. Tunaona mifano mingi sana. Unajua kwamba haiwezi ikapatikana 9 kama hujaanzia kwenye 0 na 1. Kwa hiyo siku zote hata kocha mkubwa huyu alianza kipindi hana experience. Hata wakina Mourinho walianza chini wakiwa hawana experience, lakini walikuwa wana kiu ya kupata mafanikio na ndio maana tumeona wamepata mafanikio. Kwa hiyo mimi naamini kwamba Romain Folz anaweza kwenda kusuccess akiwa na Young Africans. Kila mmoja anaenda kumtumia mwenzake kwenye kile ambacho anakiamini. Young Africans wameenda kumchukua Romain Folz, mwalimu ambaye hana mafanikio Afrika, hana records yoyote Afrika, hata historia yake ya kuwa kocha mkuu haijielezi vya kutosha ndani ya Afrika. Lakini sasa anaweza akatumia Young Africans kama kielelezo cha yeye kwenda kujitengenezea platform nzuri siku za baadaye huko mbeleni. Kwa hiyo mimi naamini kwamba Young Africans pia nao wanaweza kunufaika na mwalimu huyu kama atafanya vizuri na ata inject zile mbinu zake vile ipasavyo, kwa sababu anaenda kwenye timu ambayo imesheheni wachezaji wenye talent kubwa sana. Ukija kuangalia ni timu ambayo ina wakina Pacome Zouzoua, timu ambayo ina wakina Moussa Balla Conte, timu ambayo ina wakina Mudathir Yahya. Kwa hiyo nadhani kwamba Romain Folz amepata bahati ya kwenda kufundisha timu ambayo ina nyota wengi sana, lakini kitu kibaya kwake ambacho anaweza kwenda kukutana nacho, kwenda kufundisha timu ambayo imetoka kupata mafanikio ni mtihani mgumu sana kama utashindwa kusuccess nayo mwanzoni. Kwa sababu sasa hivi Yanga hawahitaji kwenda kuanzia kwenye gia namba 1, wanahitaji kuanzia pale ambapo walipoishia msimu uliopita kuweza kutafuta mafanikio.
Ndio.
Kama Romain Folz wanatakiwa watetee mataji yao yote waliochukua kwanza ya ndani.
Mafanikio yapi unayozungumzia? Yaani ubingwa wa ndani sio issue kwa Yanga.
Yaani usiseme sio issue, kama watashindwa kutetea ubingwa wa ndani ina maana kwamba wameferi moja kwa moja yani. Kwa sababu hata ukiongea kwenye mashindano ya kimataifa hawakufanya vizuri msimu uliopita, lakini kitu gani ambacho kinawabeba Yanga kuhakikisha kwamba wamefanya vizuri msimu uliopita si mataji waliochukua ndani? Kwamba mtihani wa kwanza wa Romain Folz ni kuweza kuanzia kwenye gia ambayo Yanga walizimia gari pale. Kwa hiyo kama ataweza kwenda kuanzia kwenye gia ile na timu ikafanya vizuri, naamini kwamba wanaweza wakamvumilia na anaweza akawapa mafanikio. Lakini kama atashindwa kuanzia kwenye gia ambayo Young Africans walikuwa wamemaliza nayo msimu, sidhani kama wanaweza kumvumilia.
Ndio. Sawa. Huyo ni Nira Juma akitupa maneno namna gani ambavyo anaona kuhusiana na kocha mpya wa klabu ya Yanga wakati wa Rehema anamtafuta moja ya mwakilishi, alafu tumsikilize anasemaje.